Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Sanga Nguni TV pamoja na G&T TV. Tupo na mchambuzi mzee anataka kuweza kutupitisha michezo mbele ya Dar es Salaam Yanga Africa. Jicho lako la kiuchambuzi, lakini pia jinsi ambavyo
Kwa uelewa wangu ambao kwa namna ambavyo nafikiri ni mechi itakuwa ngumu kwa timu zote mbili kutokana na rekodi ambayo imewekwa, lakini pia ubora wa vikosi vyote viwili. Nadhani ukija kulinganisha hivi vikosi vyote kwa pamoja, kitu ambacho nakipata ni kuwa wanatofautiana kidogo labda kiutimizaji wa majukumu uwanjani, lakini nadhani ukija kuangalia kiujumla namna ambavyo timu zinacheza, hata mfumo ambao makocha wanaotumia ni timu ambazo hazijapishana sana. Kwa hiyo quality ambayo iko kwenye vikosi vyote viwili nadhani ndio inakwenda kuamua mechi, lakini naona mechi ikiwa ngumu kwa upande wangu, na naamini mechi kwa namna ambavyo naitazama ni mechi inaisha sare.
Inaisha sare.
Ya, ni aidha ni sare ya magoli, lakini sare ya magoli ama suluhu kabisa kuto kufungana, lakini mechi naiona ni sare.
Kwa nini haraka haraka umeweza kuitabiria sare? Huoni kama kuna timu ambayo inaenda kuibuka na ushindi katika huu?
Kama kila mchezaji atakuwa sawa, kocha atakuwa amepangilia mbinu zake vizuri na kuja kuyafanya yale ambayo wameyafanya uwanja wa mazoezi kwenye uhalisia wa mechi yenyewe, mechi inakwenda kuisha sare, kwa sababu ukijaribu kutazama baadhi ya timu ambazo zinakuwa labda zina quality ya kufanana pamoja na mbinu, mara nyingi matokeo huwa si yani yanakuwa ya kushangaza. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye African Football jana, namna ambavyo umeitazama mechi ya Ahly dhidi ya Mamelodi, lakini kulikuwa na Wydad dhidi ya Atletico ya Tunisia, namna ambavyo mechi zilikuwa zinachezwa, ushindani ambavyo ulikuwepo, ulikuja kuona namna ambavyo matokeo yalibaki. Kwa hiyo namna ambavyo timu zinakuwa zinafanana, quality, wachezaji kuwa bora, na mechi nao huwa inakuwa ni ngumu kwa timu zote mbili.
Tukiutazama huu mchezo, tukianza na wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi cha kocha Robertinho kinaonekana kwamba ni kikosi ambacho sio bora sana, hakiimbwi sana katika wadau, lakini pia wachambuzi mbalimbali wa michezo. Mara mbili kimekuwa kikipata matokeo mbele ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Je, huu mchezo Dar es Salaam Young Africa wataingia wakiweza kuzisoma mbinu za mpinzani na waenda kupata ushindi?
Mimi nadhani kwanza ni kumheshimu mpinzani wako, kwa sababu Simba ambaye tunamsema haimbwi sana ndio mtu ambaye anaongoza ligi, hajapoteza mechi yoyote. Kwa hiyo ukimwangalia Robertinho anacheza mpira wa malengo, objective, ana zaidi anacheza kile ambacho anakifuata, yani anakwenda kwenye anavyo approach huwa anazingatia kile ambacho anakifata na kwa asilimia kubwa anakipata. Unaona namna ambavyo mechi zao za mwisho ametoka kushinda Young Africans nao wamepata aina ya mechi ngumu dhidi ya Azam FC, Simba wakicheza na Ahly mara mbili. Kwa hiyo ile tu taswira ya namna ambavyo game walizozipata zinakwenda kuwasaidia kwenye mechi ya Jumapili kwa sababu aina ya wapinzani ambao wamekutana nao ni wazuri na kila mmoja katoka kushinda mechi zake. Kwa hiyo nadhani ubora wa vikosi ndio unakwenda kuamua mechi pamoja na mbinu za makocha. Mara kadhaa Simba amefanya hivyo msimu uliopita tu kwenye NBC Premier League mechi ya mwisho Simba aliibuka na ushindi wa magoli 2, goli la Kibu Dennis, lakini kwenye ngao ya jamii wakishinda kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo najaribu kuona ni mechi ambayo huwa inaamuliwa zaidi na makosa ya timu pinzani na ubora wa mbinu za mpinzani, namna ambavyo atakuwa approach. Kwa hiyo kiujumla ukitazama mechi aina ya wachezaji, ukija kwenye kikosi cha Young Africans inao wachezaji wa kuamua mechi, mtu kama Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Stephane Aziz Ki, eneo ambalo wanalicheza ni wachezaji ambao wanacheza umbali mkubwa na lango, lakini wamefanya hivyo mara kadhaa na ndo wachezaji wanaoongoza kwa kufunga magoli. Una Kennedy Musonda, Clement Mzize pamoja na Hafidhi Konkoni, lakini una Stephane Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli. Unamwona takwimu yake ya kiufungaji, Stephane Aziz Ki ana magoli 6, kuja kwa Max Nzengeli ana magoli 5. Kwa hiyo unaona namna ambavyo wamekuwa wakimshawishi kocha kuendelea kuitumia ile mbinu ya kuacha wasambae kwenye eneo kubwa la uwanja na imekuwa ikimletea manufaa mara kadhaa. Kwa hiyo nadhani Simba kama atakwenda kuhakikisha Mipira ifike kwa watu wanakwenda kuwadhibiti Young Africans, kwa sababu ukija kuangalia body language ya wachezaji wa Young Africans zaidi wa matukio yote yanaundwa kwa Khalid Aucho ambaye ni namba 6, ndio mchezaji ambaye anaandaa namna ambavyo wanataka timu icheze, anaamua wakati timu iende, wakati gani timu iposesi. Kwa kama watamdhibiti Khalid Aucho kuto kuzipiga hizi pasi Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua, unakwenda kuwadhibiti Yanga kwenye eneo la kati, na tukumbuke kwa sasa eneo kubwa la mpira linachezwa sana katikati. Kama una ubora kwenye eneo la katikati, basi ujiandae kufungwa magoli mengi, na tumeona hivyo mara kadhaa, timu ambazo zinakuwa hazijajiimarisha kwenye ile eneo la kati wanakutana na dhahma. Lakini kama unakwenda ni Yanga sasa wanataka kumfunga Simba, jambo la kwanza ni kuwafanya Simba wasogee, kuwaruhusu Simba wacheze mpira. Simba wanapokuwa na mpira, tabia za kiuchezaji za wachezaji wao wote, ukianza kwa viungo wa kati ambaye ni Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru, ni watu ambao wana sifa ya kupanda. Mara kadhaa wamefanya hivyo, wanapanda wote na kuliacha lile eneo likiwa wazi. Kwa hiyo kama utawaruhusu wa kushambulie then wao wapige kwa counter attack, unakwenda kupata kile ambacho unakihitaji, kwa sababu ukiangalia kwenye kila mechi Simba ana wastani wa kuruhusu goli moja na makosa yanaanzia kwenye lile eneo unavyo wanamwacha nyuma ambapo Simba alikuwa anacheza. Kama mmoja anapanda kati ya Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, mmoja anabaki kuingia kule lile eneo la kati ili kuongeza idadi ya wachezaji ambao wanakuwa wanalilinda lango. Lakini kwa sasa wamekuwa na tabia kupanda wote kwa pamoja. Ukija katikati pia una Fabrice Ngoma then una Sadio Kanouté. Sifa zao za kiuchezaji si wachezaji ambao labda watajipakulia eneo la kucheza kwa maana ya kuweka ule uzuio kwamba mimi nitacheza kwenye hili boksi. Ni wote wana tabia za kwenda juu kwa maana ya kushambulia. Sasa dhahma ambayo amekuwa akikuta inabidi kina Che Malone nao pamoja na Henock Inonga wasogee ili kuja kuziba mianya ambayo imeachwa. Jambo ambalo linawakuta ni kama timu na wachezaji bora kwa maana ya mawinga, kitu kinachofanyika ni kupiga pasi pembeni. Wanaita kama una wachezaji ambaye anaweza kung'ang'ania flanks, na mara kadhaa tumeona Max Nzengeli akifanya hivyo pamoja na Stephane Aziz Ki. Wakati kuna Pacome Zouzoua. Kama Stephane Aziz Ki anakwenda na mpira, manake hapa kuna watu watatu. Kuna Pacome Zouzoua kwenye eneo la namba 10, lakini una namba 9 ambaye anaweza kusimama Clement Mzize, na pembeni kuna Max Mpia Nzengeli. Kwa hiyo idadi ya wachezaji wa Young Africans wanakuwa ni wengi kuliko Simba kwa sababu wanakuwa wamepanda. Sasa kuja kama mpira mpigwa kwa haraka, maanake hawana ile hawatoi pressure kubwa kwa mpinzani, hawana ile hali ya kukimbia sana, yani sio wachezaji ambao wanakimbia sana kuja kukava eneo. Kwa hiyo kama si Young Africans watatumia ile energy yao ya kiuchezaji, power yao kwa maana ya kukimbia kwenye maeneo, nadhani wanakwenda kuidhuru sana Simba kwa sababu udhaifu wa Simba uko kwenye eneo la katikati. Tabia za kiuchezaji za Simba pamoja na utimizaji wa majukumu uwanjani. Ukija kuangalia quality ya Young Africans, kama Simba wataenda na ule ule mfumo, nadhani unakwenda kukutana na dhahma kubwa. Kwa hiyo kwa Simba sasa ili kuto kuruhusu hilo, kama ataenda na viungo wawili, maana yake lazima